Na kibaya zaidi, baadhi ya maeneo mengine wanasema mimi nimetumwa na mwenyekiti wa chama, ni ndugu yangu. Mimi msukumo huu nimepewa na katibu mkuu, ni ndugu yangu. Mimi msukumo huu nimepewa na makamu mwenyekiti mzee Wasira, ndugu yangu. We kama angekuwa ndugu yako sangesubiri kipindi cha kukuteua ubunge mpaka uende ukagombee, mpaka upoteze hela. We subiri Mheshimiwa Rais akishachaguliwa, wewe atakuteua kuwa mbunge kama anaona unafaa. Lakini visingizio na kuwapaka matope viongozi wetu kwamba mimi niko nyuma ya fulani, hiyo tuache. Na mimi naomba wana Ruvuma tusitumie nafasi njema kabisa aliyotupatia Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumpata Daktari Nchimbi kuwa mgombea mwenza, tusiitumie vibaya. Kuna baadhi ya wagombea wanaojipanga kutaka kuwania kinyang'anyiro cha udiwani au ubunge, walikuwa wanapiga hesabu tu, katika kata yangu kuna wajumbe 100 tu, hawa nitashughulika nao. Sasa wako 5,000. Wewe utoe milioni 200 kwa ajili ya udiwani, milioni 100 kwa ajili ya udiwani, unaenda kupata nini? Na kazi ya udiwani ni ya uwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo ukimwona anatoatoa sana mwananchi huko, mwanachama hela saizi, ujue huyu anataka kukununua, kwa sababu huyo mwanachama hajaingia leo, huyo ni mwanachama wa muda mrefu. 2020 hajatoa, 2021 hajatoa mchango, 2022 amekaa kimya, 2023 hatukumuona, 2024 kimya, 2025 ndo tunaona michango mingi. Mkiandaa mkutano wa jumuiya UWT anatoa michango kibao, mkiandaa jumuiya ya vijana michango kibao, jumuiya ya wazazi michango kibao, mkutano wa chama anasema mimi nachangia hivi. Lazima wana CCM tujiulize, hii neema ya hela ameipata mwaka huu? CCM oye! Ni maneno machungu, lakini yana ukweli mkubwa. Sisi wana CCM lazima tutafakari. Tunayemtaka ni kiongozi bora, sio ambaye anatengeneza mazingira ya rushwa. Daktari Samia Suluhu Hassan ni mpinga rushwa namba moja Tanzania. Lazima tumuunge mkono katika jambo hili.